Yaani kikubwa cha kuzungumza, mama, tuangalie kwa jicho la tatu kuhusu masuala ya umeme. Mwanzoni masuala ya umeme kopo hamna shida, lakini sasa hivi nashangaa tu ghafla shida umeme siku 10. Hapo ongeza ngoma siku 10, kumbe mwezi mzima unapitiliza umeme shida.
Warigani mtazamaji wa Tuty TV, mimi Msafi_47, na leo moja kwa moja nimeingia mtaani kujua ni changamoto zipi ambazo wanazipata wafanyabiashara kuhusiana na swala la umeme. Swala la umeme limekuwa tatizo kubwa sana na limekuwa gumzo kwa Watanzania mbalimbali, wanajiuliza nini ambacho kinachoendelea, kikubwa hasa ni nini, kuna tatizo gani ambalo linaendelea mpaka umeme unakuwa unakatika mpaka mida ya saa 6 usiku. Lakini hapa nipo sehemu moja hapo ambayo niko na mshikaji ama brother wangu ataweza kutueleza mawili matatu, changamoto zipi anazozipata, ni nini kifanyike hili serikali iweze kuwasaidia hawa wafanyabiashara ambao wanategemea sana umeme. Mambo vipi brother?
Safi, habari.
Unaitwa brother nani?
Jumaa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Brother Juma, wewe ni mfanyabiashara wa swala hili la electronics.
Naam.
Hii biashara ya kwa kipindi hiki kwako imekuwa na ugumu gani?
Biashara of course imekuwa ni ngumu kwa 100% kwa sababu vifaa vya umeme vingi mteja akija anataka umtestie. That means kama umeme haujarudi maana yake hakuna kitu unaweza uza. Labda waya na vitu vingine ambavyo havihitaji kutest, lakini vitu ambavyo unahitaji kutest there's no way unaweza kuuza. Huwezi uza.
Hii biashara ni ya kwako?
Yep, ni ya kwangu.
Unapata hasara gani kwa kipindi hichi?
Unapata kwa sababu mauzo yanashuka. Kwa sababu na maana kama watachukua masaa 10, masaa 12, maana yake almost hayo masaa yote wewe huwezi uza. Kwa hiyo mauzo yanashuka. Kwa hiyo tunapata hasara nyingi, wateja wanaondoka, mtu anakuja huwezi kumtestia. Kwa mfano mtu ananunua bulb huwezi kutest. Ananunua sijui remote huwezi kutest. Na katika vitu ambavyo ni very fast moving ambazo sisi tunauza watu wa electronics ni bulb. Bulb extension nini, charger ambazo mtu lazima utest. Kwa hiyo ni hasara of course.
Wewe ukitazama unadhani kuna tatizo gani ambalo linaendelea kuhusiana na swala la umeme?
Of course kwa sababu siko conversant sana na masuala hayo ya kiuchumi ya kinchi kwamba nini kinaendelea, lakini of course kama raia hatujui hasa nini tatizo. Though wao wanaongea kwamba kuna tatizo moja mbili tatu, lakini tuna vyanzo vingi vya maji. No, tuna vyanzo vingi vya umeme.
Kama nini na nini na nini?
Maji. Maji mvua zisiponyesha kunasemekana kwamba maji yamepungua, lakini mvua zinaponyesha nyingi hayavunwi, kusema labda itatusaidia tena baadaye. Si umeelewa? Tuna upepo, tuna waterfalls, tuna of course Tanzania tuna vitu vingi. Labda sijajua changamoto ni nini of course, lakini na imani kama watakuwa watajipanga vizuri na hivi tulivyo navyo Mungu ambavyo ametujalia wakavifanyia kazi, sidhani kama tatizo litakuwepo.
Kipindi hiki cha umeme kuwa gumzo na hii kama ni biashara yako, je, unaitegemea kwa kiasi gani iweze kukusaidia alafu inakuwa imekushusha sana?
Imetushusha kwa sababu sisi wafanyabiashara, unajua mitaji mingi tunakopa na unafanya marejesho. Sasa usipouza definitely unatengeneza mahusiano mabaya na wale ambao finance ambao wamekupa huo mkopo. Na pia hata sisi wenyewe tuna familia. Watu wanatakiwa waishi, wale watoto waende shule, tunashindwa. Lakini pia mazingira pia ya kazi, unakuta joto kali, unashindwa kukaa ofisini, unashindwa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kimsingi sisi tunawaomba, tunajua hili swala liko ndani ya uwezo wao. Kama watalifanyia kazi kama serikali, tunajua wanaweza na tunaweza kuishi bila umeme kukatika.
Nini kifanyike sasa upande wako?
Nafikiri mimi kwa mawazo yangu kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake na kwenye mamlaka yake ambayo amepewa, akifanya vile ambavyo inapaswa, haya mambo hayawezi kutokea.
Kwa hiyo huo ndio ungekuwa ushauri wako mkubwa sana.
Kwa sababu kuna mamlaka za watu ambao wanahusika na umeme, TANESCO na nini, kuna waziri wa nishati, naibu waziri na makatibu wakuu, kuna wote hao, kila mmoja kwa nafasi yake akifanya vile ambavyo inapaswa kufanya, sisi tunaamini haya mambo yatatokea, kwa sababu source za umeme Tanzania tunazo nyingi ukikompea na watu wengine.
Sasa hapo hapo brother, hapo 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 hapo. Sasa hapo hapo uliposema kwamba kuna watu na viongozi tofauti tofauti nini, ungekuwa wewe sasa umepewa nafasi ya kuzungumza labda na kiongozi, nini ungemshauri akifanye kwa kipindi hiki cha siku 10 ili siweze kufika siku 10 na umeme usio unarudi saa 6?
Pengine matengenezo walionayo ni ya msingi na hawawezi Kuendelea na matengenezo bila ya kukata umeme, lakini basi wangepunguza muda angalau iwe masaa machache, au wafanye basi hata usiku. Unajua kwa uchumi wa Tanzania watu wengi usiku wanapumzika. Umeona?
Kuna wafanyabiashara wa juisi hapo sasa.
Hasa wafanyabiashara wa juisi anaweza akatengeneza mchana. Yaani mimi ninachokimaanisha kwamba Watanzania wengi ni wafanyabiashara wa small na wale na medium enterprise. Kwa hiyo wengi tunafanya kazi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wachache ambao ni wa viwandani wao ndio wanafanya 24 hours. Kwa hiyo angalau basi kama ikibidi wafanye kwa masaa mengi, wakati kwa muda mrefu, basi wakati usiku, ili sisi tulio wengi ambao ni wafanyabiashara wadogo na wakati mchana tupate fursa ya kufanya kazi.
Wewe ungekuwa ndio ushauri wako kwa kiongozi mmoja hapo.
Yes.
Shukrani sana bro. Mambo vipi?
Poa.
Naitwa dada nani?
Dada na
Dada na. Ni changamoto zipi unazopata kipindi hiki cha umeme kutopatikana ndani ya siku 10, unapatikana kwa shida ni saa 6 ndo unarudi? Wewe ni changamoto zipi unazipata?
kama vile wateja joto, sometimes wateja pia wanashinda kukaa ndani. Yaani siku 10 ni nyingi sana, zipunguze kwa kweli. Unajua ni shida kubwa sana. Kama hivi hapa tuna generator ndani ya siku 10. Wateja wengine hawezi kukaa kwenye joto. Mtu anakwambia mimi siwezi kukaa, naondoka. Kama vile jua kali pale. Mteja anakaa vipi jua kali? Ashazoea ndani ya AC, feni, after that anakuja hivi, yani inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa kweli kwa kipindi hichi ni kigumu. Haswa kwa umeme jamani. Yaani wafanye fair kwa kweli. Waeke hata saa 12, saa 6 mbali sana. Hivyo tu.
Tunataka tufahamu hiyo biashara unaifanya ni biashara gani?
Saluni.
Kazi ya saruni.
Yeah.
Ni ya kwako saruni au?
Sio ya kwangu ila sio ndo tunahusika hapo.
Sasa inakuwa vipi kipindi ambacho umeme haupatikani kama hivi ndani ya siku 10, halafu bosi anahitaji pesa yake? Nini ambacho unakifanya?
Ndio kipengele bosi wengine hawaelewi. Sema sisi bosi wetu muelewa, sometimes anakuja hapo anaona shida. Kwa hiyo sisi kwa bosi wetu ana shida kwa hilo.
Kwa wateja wamepungua sana kipindi hiki.
Sana, yani hamna wateja, joto ndo kipengele.
Unahudumia vipi familia yako? Kwa sababu unategemea kazi hii.
Ndio hivyo, utahudumia vipi kati hamna hela? Kuna huduma hapo tena, hamna huduma ya nyumbani.
Hapo imekuwa kipengele kweli kweli.
Kikubwa sana ni wapunguze, serikali iangalie upande wa pili.
Msije mkafanya mambo tofauti kidogo, au sio?
Ndio hivyo, tutakosa hela ya kula hapo. Kipindi kigumu hichi, angalie upande wa pili, mama tuangalie kwa jicho la tatu.
Ungekuwa umegewa nafasi labda sasa bwana dada tubebe Watanzania wenzako, nini ungezungumza ili kidogo kiweze kufika mbali kidogo?
Yaani kikubwa cha kuzungumza, mama tuangalie kwa jicho la tatu kuhusu masuala ya umeme. Mwanzoni masuala ya umeme kopo hamna shida, lakini sasa hivi nashangaa tu ghafla shida umeme siku 10. Hapo ongeza ngoma siku 10, kumbe mwezi mzima unapitiliza umeme shida. Yaani watu angalie tu vizuri, mama akae tuangalie. Mimi nasisitiza serikali.
Una taarifa yoyote kwamba umeme unasumbua kwa sababu gani?
Hatulijui kwa hilo.
Kwa hiyo imekuwa kama kipengele viki.
Pengine ghafla tumetangaziwa bwana ndani ya siku fulani umeme hamna. Mnavunja vipi umeme hamna? Imekuwaje kwaje mpaka umeme ukosekane ndani ya siku 10?
Na nyinyi mnategemea umeme.
Umeme kila kitu si ni umeme. Maji ya moto umeme, AC umeme, feni umeme, bodraya umeme. Haya vyote hivi vinatumia umeme, hamna, mnafanya vipi? Kama tutakuwa tuletea kula kila siku, sawa, haina shida, sisi maofisa tutafunga. Imani tutetea kula, lakini angalia, wewe kama angalia tu pale wateja wavuka nje pale wanafikiria umeme. Yaani mama tu atuangalie kwa kweli swala hilo la umeme siku 10.
Kwa hiyo unaomba bora irudishwe saa 12.
Yaani mara 100 tupunguze hata saa 12 saa 6 usiku baba. Kipengele kizito hicho.
Shukrani sana dadangu.
Haina shida.
Heshima yako mamangu.
Marahaba, ujambo?
Jambo kabisa. Mimi naitwa Msafi, natokea Tuty TV. Kikubwa ambacho nimefanya leo nikutane na wewe ama tuje kuzungumza na wewe ni kuhusiana na changamoto ambazo zinatokea kuhusiana na swala hili la umeme. Inasemekana ndani ya siku 10 utakuwa unapatikana kwa shida, utakuwa unarudi saa 6. Changamoto zipi unazipata kipindi cha umeme kutopatikana mpaka saa 6 usiku na ukiwa ni mfanyabiashara wa saruni?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kipindi hiki kama umeme hamna toka saa 2 mpaka saa 6. Kwa hiyo huwa tuna wateja wale wa kuosha. Yani kiufupi, yani biashara inakuwa hamna. Kwa sababu yani huwezi kumhudumia mteja bila ya umeme. Lazima umuoshe, umkaushe. Kwa hiyo yani kimaisha tu, hali ya kimaisha inazidi kuwa ngumu kupitia changamoto ya umeme.
Tuseme tukuulize labda swali fupi kuhusiana na saruni. Hii saruni ni ya kwako ama ni ya bosi wako?
Kwangu.
Sasa kipindi ambacho hakuna umeme kama unavyosema, changamoto zipo nyingi sana. Watu wateja wa kuosha, wateja wa kuseti, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Nini kifanyike kwa serikali ili iweze kuwasaidia nyinyi ambao mnafanya biashara kupitia umeme, na shughuli nyingi ambazo zinafanyika katika masuala ya saluni ni umeme, si ndio?
Ndiyo. Yani kwa serikali tulikuwa tunaomba kama yani waangalie na yani na changamoto zetu za wananchi, hali zetu za kimaisha watatatua vipi? Yani kama kuna tatizo yani walitatue kiharaka sana, kwa sababu watu wengi ni watu wa hali ya chini. Kwa hiyo yani sio kama wote tuna majenereta. Mimi kwa mfano sina hata jenereta. Wateja kibao wamekuja wakuosha toka asubuhi, nimekaa sina kazi ya aina yoyote. Na nina watoto ambao wananitegemea, wanatakiwa waende shule, mama ni mimi na baba ndio mimi. Sasa fikiria maisha yangu nayaendeshaje kiujumla.
Sasa wewe ukiwa kama mwanamke shupavu, mwanamke ambaye unaendesha familia, kwa kipindi hichi kuna ugumu gani unaopata ambapo umeme inakuwa shida kwenye familia?
Ugumu ndio hivyo, yani hali ya kimaisha inakuwa ngumu sana, yani bajeti yangu haiendi kama inavyoenda siku zote, kwa sababu unategemea tu labda kama mteja aje anunue kitu au asuke tu, lakini wale wengine labda kuoshaosha nini na nini, na hata wa kusuka, kwa maana hiyo ni mpaka saa 12 jioni. Huwezi kukaa hapa mpaka saa 3 au saa 4, hamna umeme, utafanyaje? Kwa hiyo yani changamoto ni nyingi kwa kweli kwa kipindi hiki.
Umepanga au unakaa kwenye nyumba yako?
Nimepanga.
Unaendeshaje swala la kupanga, na kama hivyo umeme unapokuwa shida inakuwa ugumu gani hapa?
Yani ninachoshukuru kwa sababu kupanga, si unapanga kodi, ushatoa kodi ya miezi 6. Yani swala la kupanga ni hainitii changamoto kwa kipindi hicho kwa sababu kodi nimeshalipa, lakini uendeshaji wa maisha, matumizi madogo madogo ya
Kama umeme, lipia umeme, mtoto kwenda shule.
yani watoto kwenda shule, hata yani matumizi tu, hata hela ya kwenda shule inakuwa ni changamoto kwa sababu nisipata pesa hata mtoto kwenda shule ni issue.
Tatizo ni ambao unafahamu labda katika kwa umeme, unajua tatizo ni nini labda?
Kwa kweli sijaelewa. Mimi nimesikia tu ametangaza kuwa umeme utakuwa kuna marekebisho kwa ndani ya siku 10. Kwa hiyo sielewi tatizo kabisa ni nini.
Inasemekana kwamba ni maji yamepungua sana kwenye mito.
Lakini sio kweli kwa sababu mvua kijijini zinanyesha sana. Mvua zinanyesha. Hiyo mito gani ambayo kipindi hiki kuna ukame wa maji? Mimi ni mzaliwa wa Morogoro. Hata juzi nimeongea na wazazi wangu, maji mvua zinanyesha kubwa mpaka mafuriko.
Unajua kuna tetesi zingine wanasema kwamba ni mistimu inabadilishwa.
Labda ni hivyo. Wakisema kwa habari za mistimu, labda nyaya, matransformer, labda ni tatizo ni hilo, lakini sio maji.
Wewe inakuingia akilini kwamba tatizo kama hili la umeme, mistimu, nyaya, kukatika umeme sehemu kubwa ya labda ya mkoa, sehemu kubwa labda ya kitongoji, wilaya.
Mimi hainiingia akilini kwa sababu watu wapo wanafanya kazi, ni kama kuna tatizo la muda mwingi wangejua wenyewe watatue vipi tatizo kwa haraka, hata siku 2, hata siku 1. Watu si wapo wanafanya kazi, na kama unafanya kazi kwenye kazi yako unajua kuna kitu labda kina tatizo, kirekebisho kwa haraka ili maisha yaendelee. Sio sisi watu wa saluni hivi kwa kipindi hicho, kwa mfano hata watu wenye biashara za juisi nini, si vitu vyote vinaharibika. Unafikiri kuna biashara? Hamna biashara.
Kwa mzunguko wa pesa unaweza kuwa ni mdogo sana sasa hivi.
Sio kama mdogo, mzunguko wa pesa ni hamna. Toka asubuhi mimi hapa nimelala, watu kibao kuja kuosha, lakini kila umeme hamna. Haya basi, na tunasikia mpaka saa 6. Hiyo saa 6 utampata mteja wa aina gani?
Inakuwa kipengele kidogo upande wenu.
Kwa kweli hali ya kiuchumi imekuwa ngumu kutokana na swala la umeme.
Msaada wako naomba tu msaada serikali waangalie kwa jicho jingine.
Watu waangalie kwa jicho lingine, yani kama kuna tatizo walitatue kwa haraka. Zisifike hata hizo siku 10. Kwa sababu tunakwama kimaisha. Kwa hali zetu hizi za chini tunategemea ndio hicho utoke, upambane ndio maisha yaendelee.
Hebu toa dukuduku lako kwa serikali, dukuduku lako kwenye swala hili.
Dukuduku, yani dukuduku langu, yani naomba tuangalie ili swala wafanye kwa haraka iwezekanavyo ili watusaidie na sisi watu wa hali ya chini.
Isifike siku 10.
Zisifike hizo siku 10, angalau hata leo, kesho, kesho kutwa wawe wameshatatua hilo tatizo. Tunaamini tu tuna watendakazi wengi. Kwa nini hilo tatizo kuna ukubwa wa kiasi gani, yani mpaka ifike siku 10 tatizo halijarekebishwa? Tunaiamini serikali yetu, watendaji kazi wapo. Kwa hiyo watusaidie iwezekanavyo, hata angalau siku 2 wamalize hili tatizo.
Shukrani sana mama, serikali nadhani itakuwa imekusikia vizuri sana. Asante.
Asante.
Mambo vipi mzee?
Ah, kama kawa inakuwaje mwana?
Mzuka kabisa. Unaitwa brother nani?
Ah, brother Dani hapa.
Dani. Wewe ni mfanyabiashara, si ndio?
Eh,
Bwana, inasemekana sasa hivi kuna tatizo la umeme ndani ya siku 10, eh? Wewe katika tatizo hilo changamoto zipi ambazo unazipata kwa muda huu wa umeme kutopatikana ndani ya siku 10 na urudi saa 6?
Changamoto ni kubwa bro, kama unavyoona hapa. Kazi tunafanyia nje, ndani feni, upepo nini, joto kichizi, mteja tena kai ndani, ndio tunapenda kufanya kazi nje kama hapo kazi zetu. Kwa kiufupi inakuwa ngumu yani. Kukausha nywele kama hapa hivi inakuwa tena inashindikana. Kwa ugumu na kuwepo kwa kiasi fulani hivi yani.
Kuna upande wa pili wa hii biashara, biashara ni ya kwako labda ama umeajiriwa?
Hapa tumeajiriwa mwanangu.
Sasa kipindi hiki cha umeme kuwa mgumu kupatikana, unarudi saa 6 usiku, unamweleza vipi bosi wako kwamba una changamoto hii na hii na hii na anakuelewa?
Kwa kweli nikashajua, nimuelewa, nishamwambia, najua kabisa kitu kama hicho kwa kipo, umeme haupo. Wateja kama hivyo wanasumbua joto nini, wengine hata hawaji ofisini, wanashindwa kukaa ofisini wanaondoka. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinakuwepo yani. Kwa hiyo vile vile anaelewa tu.
Hivi je, unafahamu kwamba tatizo kubwa ni nini ambalo linasababisha mpaka umeme unarudi saa 6?
Bado tujajuaga yani mwanangu mpaka dakika hizi. Yes.
Inasemekana kwamba maji yamekwisha bwana katika nani mito kweli.
Ndio kama unavyoniambia.
Na ndio maana umeme unakuwa shida sana.
Ndio kama unavyoniambia hivyo. Labda kama sasa kwa sijui kabisa yani kitu kama hicho kabisa yani.
Ufahamu kabisa. Nini kifanyike kwa serikali labda uweze kusema kwamba bwana hii hapa kidogo inakuwa inatuia ugumu sisi wafanyabiashara ambao tunategemea sana umeme.
Basi hapo tuombe serikali jitahidi tu mwanangu, kwa wafanyabiashara kama sio wadogo wadogo hivi, itubeleshe labda vitu kama umeme hivi, tunapata shida kiukweli yani. Mwanangu.
Unahudumia vipi familia kipindi ambacho cha biashara kuwa ngumu kama hivi na kwa pesa zinakuwa ngumu vile vile?
Inakuwa ngumu mwanangu, sema tunapambana hivyo hivyo, tunafanyaje sasa mzee?
Inakuwa hivyo hivyo kibishibishi.
Kibishibishi hivyo tunakaza nini mwanangu. Japo gumu na kuwepo kweli yani.
Okay. Vipi mzee?
Oya shwari.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani mzee?
Da, mimi naitwa Ali.
Unaitwa Ali, Brother Ali.
Eh, ndio kabisa.
Wewe ni kinyozi eh? Sasa Brother Ali, tunafahamu sasa hivi kuna changamoto ya umeme ndani ya siku 10 utakuwa unapatikana kwa shida sana. Serikali ama TANESCO ametoa tamko kwamba utakuwa unarudi muda saa 6 usiku. Wewe ni changamoto zipi ambazo mnazipata kipindi ambacho umeme hakuna alafu uko ofisini?
Changamoto ndo hizi zipo. Changamoto zipo, kukosekana umeme.
Wewe hiyo ofisi ni ya kwako labda ama
Ofisi ya kwangu.
unaweza kumwelesha vipi bosi wako kipindi ambacho hakuna umeme kama hivi alafu yeye anahitaji hesabu yake?
Yeye taarifa anazijua. Alafu anazipata.
Taarifa anazipata vizuri. Sasa kuna ile inatokea ile tafrani kwamba unaweza ukashangaa umeme kwamba wakasema unarudi saa 6 usiku kama umerudi ghafla, alafu bosi wako akapewa taarifa, alafu hujapeleka taarifa, inakuwaje hapo?
Yaani umeme ukarudi ghafla.
Alafu bosi wako akapewa taarifa na mtu mwingine, bwana Ali amepiga kazi leo, inakuwaje hapo?
Hamna, hiki ni kitu ambacho kiko wazi ambacho na mwenyewe anajua kabisa yani.
Kwa hiyo mtu ambie changamoto kubwa kabisa ambayo unaipata kipindi hichi cha umeme kuto kuwepo, unaweza kulipia vipi pango sehemu kama hii kipindi ambacho umeme hamna ndani ya siku 10, inakuwa vipi hapo, na mchana wako, familia yako inakwenda vipi, masuala ya msosi nyumbani, kwa sababu ndo kazi ambayo unaitegemea, ama una kazi nyingine?
Changamoto ndo hivi kukosa wateja, afu na isitoshe lazima nitumie akiba iliyoko yani nyumbani niliyoiweka.
Lazima uwe na akiba. Hebu tufungue akiba yako unaweka vipi mzee?
Akiba labda kama kwa siku ambazo zilizokuwa na umeme, labda nilikuwa nafanya kazi nini nikapata hela, na ndo kitu hicho hicho yani nilihifadhi, na ndo nani tatizo kama hili linatokea, natumia tumia akiba labda kidogo, labda wakirudisha TANESCO nini, naendelea na kazi hicho hicho kidogo refresh yani, lakini mambo kwa kweli yanayumba yani.
Mambo ni magumu. Nini ushauri wako sasa? Kwa mfano sasa umepewa nafasi bwana Brother Ali pale, hebu zungumza kwamba tatizo hili wewe unaona lifanywe utatuzi kwa muda gani labda ambapo unaweza kawa umesaidia sana kwa wafanyabiashara mbalimbali.
Kwa kweli waangalie, yani wafanye fast, yani huduma ya umeme ipatikane. Yani mimi hilo tu basi.
Shukrani sana mzee. Mambo vipi brother?
Eh bana, poa.
Unaitwa brother nani mzee?
Mimi naitwa mzee.
Unaitwa mzee?
Mzee Selemani.
Mzee?
Mzee Selemani.
Bwana, sisi tupo na changamoto ya umeme kwa sasa hivi, imekuwa changamoto kubwa sana. Wewe ukiwa kama mfanyabiashara wa swala la gereji, inakuia ugumu gani kwa sasa hivi na changamoto zipi ambazo unazipata?
Kwanza umeme ukiwa hakuna, kwanza mimi sifanyi lolote. Yani maana hiyo, yani kazi zangu mimi zote zinakuwa zimelala. Umeona bwana? Yani huwezi kufanya kitu chochote. Yani unakuja kama leo tumekuja asubuhi hapa. Yani sasa tumekaa tu.
Na tutaondoka tumekaa, yani hatujafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo hili swala kwa upande mwingine yani serikali hemu aliangalie mara mbili mbili. Alafu sasa kingine umeme unakatika muda mrefu. Kwa mfano kama hapa tumepata taarifa kwamba umeme umekatika toka saa 2. Maana hiyo utarudi saa 6 usiku. Sasa sisi tunaishi vipi? Yani hapo yani inabidi yani serikali swala hili yani waliangalie tena kwa upande mwingine. Tunaumia, yani hatufanyi kitu chochote yani. Kwa mfano kama wale wafanyabiashara wa juisi, umeme unapokuwa umekatika kama hivi, yani maana hiyo anaingia hasara mara mbili. Umeona bwana? Yani juisi yake inaharibika, alafu anakuwa imeingia hasara kununua yale matunda. Kwa hiyo yani inakuwa hasara juu ya hasara. Alafu hapo yani maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Kwa sababu sisi asilimia karibia 100 tunategemea umeme watu wa mjini kwa shughuli zetu zote. Umeme ndo kila kitu. Sasa umeme kunapokuwa hakuna kama hivi yani kazi zote zinakuwa zimelala. Yani hatuwezi kufanya kitu chochote kile.
Taarifa ya umeme kurudi kwa saa 6 wewe uliipata wapi, na wakati umeipata ulikuwa katika hali gani labda baada ya kusikia tatizo kama hilo likiwa linaendelea nchini jijini Dar es Salaam?
Taarifa ya umeme kurudi saa 6 wa TANESCO wenyewe walizungumza, walikuja hapa kutengeneza walikuja hapa kutengeneza magari yao na nini, wakatuambia kitu kama hicho. Umeona bwana, kwamba umeme kwa mfano kama katika saa 2, maana hiyo ni masaa karibia 10 na
Walishazungumza tatizo kubwa ni nini?
TANESCO. TANESCO kwa kweli wanasema tu ni mfumo ambao wapo kwenye mambo ya ufundi na nini. Umeona bwana, ndio maana huyu mambo ya mgao yapo. Kwa hiyo vitu vingine hapo sielewi.
Fresh, haina mbaya mzee. Shukrani sana.